Fabian,
Fabian. Wewe si upo jela wewe?
nimetoroka jela kwa ajili yako. Sikia nikwambie Hezron, mchezo ulioucheza sisi tulishagacheza zamani, na katika hili naamini utalipa.
Nisikize. Hebu naomba unisikilize Fabian. Hello. Hello.
Hezron, Hezron, pesa kidogo nilionayo nitakutesa. Jonijo, Fabian hapa, nahitaji bastola.
Niga.
Naam bosi.
Mimi na wewe tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Lakini kwa leo hii kuna kazi ambayo nataka nikupatie ambayo ni tofauti kidogo.
Kazi gani hiyo bosi?
Kuna mtu anayeisumbua akili yangu sana. Na huyo mtu tulikuwa tunafanya naye kazi hapo nyuma. Lakini kwa sasa hivi anaisumbua sana akili yangu. Na hiyo kazi ambayo nataka nikupatie, ulinde familia yangu, hasa mtoto wangu.
Bosi,
Ndio.
mimi na wewe tumefanya kazi kwa muda mrefu sana.
Nafahamu hilo.
Tena tumefanya kazi nyingi sana. Sasa natumaini na hili nitalifanya vyema sana. Hadi wewe mwenyewe utafurahi.
Nashukuru sana Bwana Niga kuweza kukubali ombi langu. Na nilitumaini kwamba hutoniangusha. Kwa hiyo nashukuru sana. Kitu ambacho nilikuwa napenda, naomba kesho uje na uanze kazi. Sijui inawezekana kwa hilo.
Hiyo haina shida, inawezekana.
Basi kama inawezekana, naomba ushike hela ambayo utatumia kesho nauli, na itapendeza sana kama utawahi kufika nyumbani.
Bosi, nashukuru kwa hili.
Asante.
Hodi. Hodi.
Karibu. Ah, Shem. Mambo vipi Shem?
Safi, niambie.
Fresh mambo.
Poa.
Mambo vipi kulikoni?
Shem, nilikuwa namtafuta Sudi, sijui nimempata hapa.
Ah, Sudi kwa kweli hapatikani. Maana nimejaribu kumpigia sana simu zake lakini hapatikani. Vipi kwani?
Shem, nina tatizo.
Shem, matatizo gani tena?
Mamangu anaumwa na nimeandikiwa madawa ya kwenda kununua, lakini hapa sina kila kitu. Ndio nilikuwa namtafuta Sudi aweze kunisaidia.
Kwani wewe unahitaji shilingi ngapi?
15.
15 tu.
Ndio.
Sawa shemeji yangu, mimi nitakusaidia na nitakupa hiyo pesa lakini usinirudishie.
Kwa nini?
Ah, shemeji. Kwani baba mimi kukusaidia jamani?
Hapana.
Sasa wewe chukua hela mpelekee mama. Mimi hapa shemeji yangu. Hamna shida. Alafu kitu kingine shemeji yangu, unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Hufai kuwa na mtu kama Sudi. Sudi hakutunzi.
Wewe ni mwanamke unayetakiwa kupata huduma zote kama mwanamke. Wewe ni mwanamke mrembo shemeji yangu. Wewe kuwa na mimi. Mimi kikubwa ninachokuwa naomba ni nafasi kutoka kwako.
Shemeji, kama ni pesa yako basi shika.
Hii ni ya kwa ajili yako, kwa ajili ya mama yako. Ila nilichokuwa nakiomba kikubwa ni nafasi kutoka kwako shemeji yangu.
Una hakika ya Sudi hatojua kitu?
Ya, ondoa shaka, hawezi kujua chochote shemeji yangu.
Utanipa kila kitu ninachokihitaji?
Yes, of course. Chochote kile utakachotaka mimi niko tayari kukitoa shemeji.
Basi ngoja nifikirie.
Basi sawa, naomba unifikirie basi shemeji yangu. Usiniangushe, sawa?
Aya shemeji, bye.
Hamna neno. Karibu.
Asante.
Hey, halo. Afande Niko. Hapana, mimi na uhakika Fabiani yupo ndani ya jiji hili. Ndiyo, nyie fanyie juu chini. Fabian.
Sundi, ni macho yangu ama
Jerry, nini unafanya? Nini unafanya?
Sundi, nilikuamini.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mimi? Eh? Ndio utaniambia nini? Utaniambia nini? Yale maneno yako ya wapi? Wewe kinyonga wewe.
Natosha kaka.
Natosha.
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 Tosha.
Gerard,
Are you push me? Yeah!
Gerald, nikuchukulia kama ndugu, nikakuamini, ila sasa hivi umepoteza uaminifu wako. So do a life. Kaa mbali na mimi. Fabian.
Na mazungumzo na wewe, naomba unifuate. Sudi,
Naam bro.
nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka tuongee.
Jambo gani hilo?
Kuna jamaa alinipa kazi, na ile kazi ilikuwa ni kwenda kupola pesa. Na baada ya kupola hizo pesa, mimi nilimpelekea mzigo uko vizuri, kila kitu kimeenea fresh. Baada ya kumpelekea huu mzigo, baada ya dakika chache maaskari wakaja, wakatuzingira pale, wakatuweka chini ya ulinzi, mimi wakanikamata. Baada ya kunikamata, wakawa wamenipeleka jela, na jela nimekaa. Baadaye nikaja kugundua kwamba huu mchezo aliofanya na kunizunguka ni Bwana Hezron, ili mimi nipoteze tu mgao wangu. Sasa basi, mimi nimekuita wewe, naomba tufanye kazi mimi na wewe, na mimi nakuahidi kama hii kazi tutaifanya kwa ufadhaa mzuri, basi nitakupa pesa nzuri kuanzia milioni 10.
10?
Naam.
Fabian, unajua umenisaidia vitu vingi sana na nakufahamu kwa muda mrefu. Mimi katika hili sitakuangusha. Hiyo kazi nipo tayari kuifanya muda wowote, wakati wote ukitaka. Ila kitu hichi kimoja, hiyo kazi naifanya ni kazi gani?
Sijali, nitakucheki kwenye simu alafu tutaongea zaidi. Odi. Odi.
Salama.
Jambo ndani.
Safi. Mimi naokota uchafu nyumba hadi nyumba. Ningependa kama nipate riziki kwako. Vipi, kuna uchafu?
Uchafu?
Ndio.
Amekupa buku eh? Mambo. Hapo unaonekana bonge la mjanja. Kweli? Sasa mimi nitaamini vipi kama mjanja? Nakuja swali hili, ukinipatia tu na kumwagia pipi. Haya. 1 jumlisha 5 ni ngapi? Wewe kweli mjanja, wewe mjanja. Sasa kwa vile nimekuja kama nitakumwagia pipi, twende akachukua pipi. Eh?
Hey, hebu simama hapo.
Jalo. Afande niko. Hivi hujapata utaratibu wowote ule kuhusiana na mtoto wangu? Jitahidi basi rafiki yangu. Jitahidi. Halo.
Hezron,
Fabian.
nadhani tukio la mwanao umeliona.
Nisikilize Fabian. Sasa utamtekaje mtoto wangu? Yaani mtoto wangu halimuhusu kabisa hilo swala.
Nahitaji uniletee milioni 30 na ukicheza mtoto wako unampoteza.
Sawa, milioni 30 mimi nitakuletea Fabian. Ila ninachohitaji tu ni usalama wa mtoto wangu.
Mchezo ndio unaanza.
Halo. Halo.
Mume wangu, kumbe unafahamu mtoto alipo?
Nimekwambiaje? Tutaongea.
Tutaongea nini? Na kwa nini haukusema?
Nielewe.
Mume wangu.
Afande Mako.
Naam ndugu yangu, niambie.
Unajua nimekuita kuna kitu ambacho kinachonifanya mimi mwenyewe nikose raha, hasa kwa upande wa familia yangu. Kwa yaani familia yangu haina furaha kabisa.
Kivipi?
Mtoto wangu amekamatwa. Nikimaanisha ametekwa.
Sasa kama mtoto katekwa, kwa nini hujatoa taarifa kituo cha polisi? Unajua Bwana Hezron, hili ni swala zito sana na linahitaji askari wa kipelelezi, maana sio swala rahisi, hasa kwa upande wangu.
Ndio.
Unaona? Ndio maana inahitajika ufanye jitihada za kwenda kuripoti polisi.
Hayo yote nayafahamu. Najua sana. Lakini muhusika yeye mwenyewe ndo aliniambia kwamba nisiripoti, nisitoe taarifa kituo cha polisi. Na nikitoa taarifa nitamkosa mtoto wangu. Na ndio maana imebidi wewe mwenyewe nikuite hapo uje ili kusudi ujue jinsi gani ya kunisaidia mimi.
Okay, sawa, nimekuelewa. Ila huyo mtu unadhani anahitaji nini? Au sababu ni nini?
Na Alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu na hivi juzi katoroka jela, ndo akaja kumteka mtoto wangu. Na anachokitaka hasa pesa.
Sasa kama ni mtu mnaofahamiana, kwa nini afanye kwako asifanye kwa mtu mwingine?
Unajua afande Marco, mtu akishajua kwamba una pesa, kwa anaweza akafanya kitu chochote kile ili tu akurudishe nyuma. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Basi sawa, nitakusaidia, ila nitahitaji ushirikiano na kile kitakachofanyika inabidi unipe taarifa kwa haraka zaidi, ili swala tuweze kulimaliza kwa haraka.
Nashukuru sana Afande Marco kwa kuweza kukubali ombi langu na kwa kuweza kusaidia familia yangu, na nitakupa ushirikiano unaohitaji. Kwa hiyo asante sana.
Okay, sawa, shukrani.
Yeah. Mama Suzi, usilie mke wangu, mambo yote yatakuwa sawa.
Lakini mimi nimemisi mwanangu.
Nalifahamu hilo,
Namtaka mtoto wangu.
nalifahamu. Usilie, na kuahidi mtoto atarudi na atakuwa salama kabisa, mke wangu. Usilie. Ngoja nipokee simu. Hello.
Hey, Hezron.
Ndio nakusikia.
Naomba tukutane Majengo Uswazi pale hivi. Uje na milioni 30. Na pia uje peke yako, usimwambie mtu yeyote. Na ukifanya hivyo, na uhakika mtoto wako utampoteza. Naomba uje peke yako na usimwambie mtu yeyote.
Sawa, nitafanya hivyo. Bye. Hello. Afande Marco. Jamaa kanipigia simu hapa. Kwa naomba tukutane tuone tutakavyofanya. Bye. Diana.
Abeka.
Hebu njoo. Sasa ni hivi. Mimi naondoka sasa hivi. Unanielewa? Muangalie wifi yako, hakikisha asitoke ndani. Si umenielewa?
Nimekuelewa kaka.
Haya, hebu twende ndani bwana. Sawa, nishamuona.
Nihitaji hiyo pesa.
Mhitaji mwanangu.
Mtoto sio tatizo. Pesa kwanza. Ndio pesa.
Ah, mfuate, mfuate.
Hello. Fabian.
Nadhani umeenda tofauti na kila ambacho tulikuwa tumepanga, sio?
Hapana Fabian, mimi sikupanga iwe hivyo.
Basi nakutumia kichwa cha mtoto wako.
Samahani, nilipitiwa Fabian. Naomba unielewe. Naomba nafasi ya mwisho Fabian.
Nakupa nafasi ya mwisho, la sivyo mtoto wako utampoteza.
Binti, naomba chakula hiki. Natumai utakifurahia. Kate. Shika.
Mimi sitaki kula mtama wako.
Binti, mimi sio mtu mbaya. Mimi nipo kwa ajili ya kuangalia usalama wako. Nakuomba kitu kimoja. Kula chakula hiki, ukishakimaliza na kuja kupea kwa mamako. Sawa?
Uniahidi.
Okay, basi kula. Ashika. Kunywa? Tamu eh? Basi kula. Sitamani atakufa. Eh?
Kwa nini?
Ah, wewe, wala hizo unatamani kufa kweli?
Ai.
Wewe. Labda wewe mjinga. Kwa raha hizi.
Kweli.
Wewe usinitanie basi. Sasa nikwambie kitu. Ah, unajua Sundi, mimi sometimes najihisi mtu ambaye na bahati sana. Kwa sababu mimi sasa kama nastahili kupendwa.
Kwa nini?
Unajua nini? Mimi ni maskini mmoja. Napambana na watu 1000 na simwezi hata mmoja.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sundi, najua ni binti mzuri.
Ndiyo, ni kweli.
Najua kila mtu anakutaka. Mwenye magari, mali, majumba mazuri. Sidhani kama unaweza kustahimili kitu kama hicho.
Nikwambie kitu, mapenzi sio pesa.
Niambie. Sawa, unajua kuna wasanii pia waliimba kwamba mapenzi sio pesa, ila pesa ikikosekana mpenzi anapungua.
Hapana. Wanawake tunatofautiana. Kuna wengine wanapenda pesa na kuna wengine wanaridhika na hali ya mtu alivyo.
Wewe unahisi utakuwa tofauti na wale?
Yeah.
Yeah. Basi ni promise kama utaniacha.
Sitakuacha.
Sure.
Yes.
Ya, mnasemaga tu hivyo afu mwisho siku mnaruka sarakasi.
Ah ah.
Sure.
Sure kabisa.
Basi nakupenda.
Nakupenda pia.
Sure.
Yaani ndio nawatafuta kule, kumbe mko huku.
Ah, si huyu naye, huyu ndo alisema tuje huku.
Ah, vipi lakini?
Shari.
Shemambo. Ona bwana.
Sasa mimi si nipo na kula zangu bata tu mwenyewe. Kaa pale bwana.
Vipi lakini?
Asha, unajua huyu sikia. Ulivyotuambia tusubiri pale. Huyu akawa ananiambia twende twende, si wapi wapi. Tukamwambia tumsubiri huyu. Akasema atatukuta bwana mbele kwa mbele.
Ya.
Mimi nilikuwa nimechoka kusimama.
Ndio anavodeka huyu.
Naona mwanangu.
Unajua nyinyi ndo ndugu zangu. Muda wote nipo na nyinyi.
Ya, kweli.
Kwa hata mara moja moja kuja kubadilisha mazingira sio mbaya. Ndio maana walisema kwamba kuna utalii wa nje ya nchi na ndani.
Ni kweli. Ndio kama hivi sasa.
Sasa hii ni ndani ya nchi.
Kweli mwanangu.
Tunatalii katika milima kama hii. Hii ni fahari yetu. Kwa tusijivunie.
Unajua lazima tujivunie.
Kwa tunadaiwa bwana. Baby, mi ningekuonaga tu hivyo nafurahi. Nikimwona wewe pia.
Hata mimi nafurahi kuwaona nyie marafiki wawili mkiwa mnacheka pamoja.
Ye, Sudi.
Yes kaka.
Niambie.
Poa.
Mambo vipi?
Fresh.
Niambie mtoto yuko poa?
Mtoto poa.
Ndio.
Kwa good.
Sasa basi. Kesho anatakiwa twende tukamalize mchezo. Tunabadilishana mtoto na pesa. Na kingine nimeshaandaa gari ya kuja kutuchukua kutupeleka katika ule msitu. Ndiko tutakako kwenda kukutana na pesa zetu nasi tukiwa na mtoto. Ndio.
Haina shaka. Kila kitu kiko sawa. Yeah.
Ndio basi vizuri.
Ningependa kujua kitu. Labda mimi shingapi mtoto?
Mtoto.
Asante. Oh, God. Masuzi.
Kaka, chakula kiko tayari, nikuandalie?
Hezron, umekuja na pesa?
Ndio. Namtaka mtoto wangu, yuko wapi?
Mtoto hamna shida.
Namhitaji.
Sudi. Nadhani mwanao umemwona.
Ndio. Namhitaji mtoto wangu.
Nahitaji pesa yangu. Hezron, nadhani mchezo wetu unaishia hapa.
Kila mtu mikono juu. Tulia kama mlivyo.